Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi yake tukufu, almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almumini dhaif, mumin mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko yule mumin ambaye ni dhaifu, mumin ambaye hana nguvu. Wa fi kullin khairun, lakini katika kila hawa waumini wawili kuna kheri. Ihris ala ma yanfauka, pupia yaendee yale mambo ambayo yanakunufaisha wewe. Wasta'in billahi, na mtake msaada Allah, kuwa ni mwenye kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala. Wala taajiz, wala usishindwe, wala usiwe ni mtu mwenye kukata tamaa. Wa in asabaka shay'un, na endapo kitakusibu wewe kitu, fala taqul, usiseme ya kwamba lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau mimi ningefanya hivi ingekuwa hivi na hivi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuongoza katika mwongozo uliokuwa sawasawa. Endapo likikusibu wewe jambo baya, haitakiwi kusema ya kwamba lau mimi ningefanya hivi jambo hili baya lisingenipata mimi. Walakin qul qadarullahi wama shaa faal. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuongoza tuseme nini endapo litatupata sisi jambo baya. Anasema walakin qul qadarullahi wama shaa faal, lakini sema ya kwamba hili lililonipata leo ni qadari ya Allah na kile ambacho Allah anakitaka amefanya. Fa inna lau, hakika kusema lau, lau mimi ningefanya hivi, lau mimi ningefanya hivi ingekuwa hivi. Taftahu amala shaitani, neno hili linafungua milango ya shaitani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.